Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Waganga wa kienyeji nchini waonywa.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Waganga wa kienyeji nchini Tanzania watakiwa kuacha kuwapokea na kuwapa tiba watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi. Badala yake wahimize wazazi wao kuwapeleka hospitali kupatiwa matibabu ili kuondoa tatizo hilo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa taifa wa chama cha wazazi chenye malengo ya kutoa elimu ya kichwa na mgongo wazi, Abdul Hakim Bayakubu, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Tanga. Amesema kuwa kumezuka tabia ya baadhi ya waganga wa kienyeji kuwapokea wagonjwa hao huku wakijua kwamba hawawezi kuwatibia matatizo walionayo, jambo ambalo limepelekea asilimia kubwa wengi wao kuzidi kuwa na ugonjwa walionao. Hata hivyo, amewataka wasiende kwenye maombi makanisani wala msikitini, badala yake waende hospitalini kupatiwa matibabu ambayo yatawasaidia kuondokana na matatizo yanayowakabili. Awali akizungumza kwenye mkutano huo, afisa ustawi wa jamii Masa Malugu amewataka waandishi wa habari kutumia vyema kalamu yao ili waweze kusaidia kuwafichua watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi waliopo kwenye jamii. Amesema jamii itabidi ibadilike na kuondokana na fikra potovu kuhusiana kuwaficha watoto wenye matatizo hayo, badala yake wapeleke hospitali ili waweze kupatiwa matibabu.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.